Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, kipindi ni Tiririka, lakini hapa tunaenda kuangazia swala zima la kuibua vipaji. Nipo na kijana ambaye tumekutana naye hapa. Yeye ni msanii. Kwa unavyomuona, unajua wasanii bwana wanakuwa na mionekano yao. Atatuambia anaitwa nani. Ila mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G. Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Niko good.
Unaitwa nani?
Baga.
Unajikubali mwanangu?
Akinyama.
Umesema unaitwa nani?
Baga.
Baga ndo jina lako la kuzaliwa?
Sasa unajua tena mtu unatafuta jina linalokufaa.
Jina la kisanaa. Okay, vipi unafanya sanaa gani?
Mwanamuziki.
Mwanamuziki, unaimba?
Kuimba, kudansi, kila kitu.
Kuimba, kudansi fresh.
Fresh.
Unaimba nyimbo za aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay, labda ulijistukia vipi kwamba mimi bwana naweza kuimba?
Tulikuwa shuleni. Sasa unajua kwenye graduation wana mna nani?
Na vipaji watu kuimba, kucheza nini? Ilikuwa shule gani?
Kabanga Sekondari.
Kabanga Sekondari. Pale kuna vipaji vingi. Kwa hiyo umepitia umeshamaliza pale?
Bado.
Uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Okay, nakumbuka tulikuja hapa hatuja kuona anyway. Poa. Kwa hiyo umesema unaweza kudansi na kuimba, si ndio? Unaweza kutuonyesha kitu gani hapa?
Hapa.
Chochote tu. Unaweza kudansi?
Sikudansi.
Unaweza kudansi nyimbo unayosikia huko? Au unaweza kudansi mwenyewe tu hapa vyovyote vile?
Vyovyote.
Tuonyeshe kidogo. Alafu tuendelee na show. Oh, pigeni makofi basi wanangu. Inatosha mwanangu, kashaona hiyo hiyo kidogo. Okay, niambie sasa ndoto zako zikoje kwenye upande wa sanaa yako ya kuimba na
Ndoto zangu natumaini nifike mbeleni nikue kama wasanii wengine.
ni msanii gani ambaye wewe unampenda ambaye unatamani kuwa kama yeye kwenye uimbaji?
Mi msanii ninayempenda Jinako.
Jinako, G Warawara from Chuga.
Ndio.
Au sio?
Haikatai.
Kali sana. Unaimba una rap mwanangu?
Kurapu na rapu, kuimba naimba kila kitu.
Okay, kwa upande wa kudansi labda msanii na dansa yupi amekuvutia? Mose Iyobo au nani? Au umejikuta tu unacheza na kuimba?
Nimejikuta nacheza na kuimba.
Au sio? Okay, sawa. Labda kitu gani ungetamani ukipate ili kipaji chako kipate kuwa juu zaidi, upate kujulikana na kuwa msanii mkubwa kama wengine?
Mi ningehitaji nipate masponsa. Wajue kipaji changu.
Sponsor labda akusaidie kitu gani? Kwa sababu mtu akajitokeza ajue anakusaidia, anakusponsor wapi?
Anisaidie
Kuingia studio, kutoa nyimbo.
kuingia studio kushuti. Vitu.
Okay, sawa. Sisi labda hatukupi ahadi kubwa, ila kama Simamia TV kwenye kushuti si wenyewe tunashuti, tuna mitambo ya kutosha. Ila kwenye studio, kwenye kurekodi wewe mwenyewe tutaangalia sasa kama mtu atajitokeza sawa, ila kama utakuwa na namna nyingine ukirekodi wewe ukija kwetu tunamaliza kila kitu. Vipi, uko tayari?
Mi nipo tayari.
Kwa hiyo ukipata sponsor wa kukurekodia fresh.
Fresh.
Poa, ongea naye sasa sponsor ambaye anakuangalia muda huu.
Na
Waambie yani kwamba bwana mimi naitwa fulani nini, nataka kupata labda hata nafasi ya kurekodi labda kwenye record label. Si unajua kuna wasanii wanarekodi kwenye record label mbalimbali kama Next Level sehemu fulani hivi.
mi ningeomba sponsor yoyote anaweza kujitokeza akaona kipaji changu anisapoti, ataona mbeleni nikoje.
Sasa unawaambia nini sasa? Kuna watu ambao wanaficha vipaji vyao. Yaani kuna watu wana vipaji lakini hawataki kuzungumza kwa sababu media ndio ambayo inamfanya mtu aonekane. Anajificha pembeni. Unamwambia nini mtu kama wewe kwa sababu kipaji chake hakitaonekana?
Mi ningeomba mtu kama unajijua na kipaji usiogope cha kwanza. Lakini kuna wengine wanazuiliwa na wazazi wao. Kwa wazazi wao wafunguke, wajue kipaji cha mtu.
Vipi kwa upande wako, wazazi wako wamebless kabisa wewe kufanya hichi kitu?
Mi wazazi wangu hawasumbui, washajua kipaji changu. Kwa hiyo hapo haina noma.
Ukimalizia kwa majina yako.
Mi kwa majina yangu Baga Boy.
Baga Boy from Kabanga Sekondari. Umetisha sana mwanangu. Nipe tano kwanza. Oi, mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na Baga Boy from Kabanga. Ni msanii ambaye anaimba lakini vile vile ana dance. Nikwambie tu endelea kutufuatilia Simamia TV na simamia.com. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G.